Naongea klipu hii kwa masikitiko makubwa ya kwamba dini zimeondoa utu wa watu na zimetuacha tuwe wanyama na kuamsha nderemo na vifijo kwa waliotuletea. Swali lako inaweza likawa, mbona unatumia Biblia hiyo hiyo ambayo unasema ililetwa kwa hila? Nakupa mfano mwingine, achana Biblia. Simu hii inaweza ikaleta faida. Simu hii inaweza ikakuletea taarifa zinazoweza kukupa matumaini. Simu hii inaweza ikakupa maarifa na faida nyingi. Lakini simu hii hii waliokuwa wanatengeneza na kuleta mfumo wa internet walijua wataitumiaje kukufikishia taarifa za uchiuchi waze zinaa, taarifa za uongo ili umchukie ndugu yako, taarifa za propaganda ili uamini tofauti na ulivyotakiwa ujue, tofauti na ulivyotakiwa kuishi, ama uamini tofauti na ulivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kitu chema huwa kinaweza kikageuzwa na kikatumika kwa makusudi mabaya. Biblia na vitabu vya Mungu ni neno la Mungu, ni vitu vilivyostaarabisha watu, vilivyoponya watu, vilivyookoa watu. Lakini wazungu, moja ya ajenda iliyowasukuma kuleta Biblia, moja ya ajenda iliyowasukuma ilikuwa ni kuhakikisha wataingiza fitina, kuchonganisha watu, kutuvuruga kama walivyotuvuruga sasa. Tumefika hatua ya kufurahia kufa kwa mtu. Mimi ninachotaka nikwambie, mwanadamu auwe alivyoua, aharibu alivyoharibu, adanganya alivyodanganya, lakini bado mtu mwenye utu unaweza ukawa unaamini kwamba mtu huyu ni vizuri zaidi akibadilika akaja kuwa mtu mwema kuliko kufa, kwa sababu hata baadhi ya sisi na wale unaowaamini, wale unaowasema ni wema, wale unaowasema ni wao ndo wazuri, fuatilia background zao, walishawahi kufanya maajabu na mabaya mengi, lakini walivyobadilika, pengine leo unawaita baba, leo unawaita nabii, leo unamuita mchungaji, leo unamuita askofu, lakini naye alikuwa na mabaya mengi aliyowahi kutenda na yote alitenda kwa makusudi. Lakini leo amebadilika, anakufaa, unamuita babako, unamuita mchungaji wako, unamuita ndugu yako, unamuita kakako. Wanadamu tumefika wapi? Wanadamu tumefika wapi kufurahia kifo cha mwingine? Mimi Mbarikiwa ndo mmoja ya watu wakosoaji wakubwa wa manabii na upotovu wowote, ndo mmoja wa wakosoaji wakubwa, lakini sijafika kwenye eneo la kufurahia mtu kufa na kudhani ni ushindi. Sijafika hilo eneo. Sijafika hilo eneo. Kukosoana ni kupangana, ni kuonyeshana upendo. Nilikusomea katika Mithali 27, nisome tena. Mithali 27 mstari wa 17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu unayempenda utamkosoa, utamwelekeza. Kukosoana ni kupangana. Kukosoana ni kujaribu kurudishana na kuwekana kwenye njia iliyotakiwa, lakini si swala kufika mara kufurahia kifo cha mtu. Mimi nikwambie, bila shaka ni mmoja wa watu ambao nimekuwa against na Tundu Lissu kwa mambo mengi tangu Magufuli aingie madarakani mwaka 2015. Lakini huenda mimi peke yangu katika wahubiri wote ndiye niliyetoa klipu ya kwamba auae kwa upanga atakufa kwa upanga. Nilitoa klipu kwamba hakuna kosa la mwanadamu ambalo adhabu yake inatakiwa kufa ama kuvunjwa miguu ama kupigwa risasi, na nikamaliza kwa msisitizo wa kusema pole Tundu Lissu. Kwa nini? Ninaamini kwenye utu, ninaamini utu ni zaidi ya tofauti zetu, utu ni zaidi ya dini zetu. Wanadamu tumefika wapi? Tumefika wapi?
Mwingine anaandika anasema unatafuta kiki kwa kifo cha TB Joshua. Ukatafute kiki na kwenye msiba, ukatafute kiki na mtu amekufa. Wewe umetofautiana nini na mtu anayezini na kahaba? Anayezini na maiti? Umetofautiana nini na mtu ambaye anamalizia mtu ili achukue simu alizonayo mfukoni na pesa alizonazo mfukoni? Ukatafute kiki na kwenye kifo. Nani ajui Mbarikiwa ni mtu mkosoaji namba moja, moja kati ya wakosoaji wakubwa. Tena ninakosoa na ninaeleweka. Baadhi wanatubu, baadhi wanajirekebisha, baadhi ya watu wanajua kweli hii Mbarikiwa alikuwa ni mkosoaji namba moja. Ni kweli ni mtu ninayechukiwa na wengi. Na hata kina TB Joshua nimewahi kuwakosoa hata kwa kutaja majina yao. Lakini mpaka mtu anakufa tunafurahia kifo. Mungu gani? Biblia gani? Kitabu cha Mungu yupi? Kitabu cha Mungu yupi? Nani huna historia mbaya? Nani huna mabaya? Freemason, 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 Freemason hawako juu ya shetani. Kwa vyovyote vile wanakufanya ufanye mabaya. Shetani na wewe kakufanya ufanye mabaya. Wewe umekaliwa na shetani, kuna watu wamekaliwa na Freemason. Nani kakaliwa na hatari zaidi? Nani kakaliwa na kitu kibaya zaidi? Wewe unazini. Wewe umeua wangapi? Mimba ngapi umetoa? Wangapi wametoa mimba kwa sababu umeingiza umeweka wewe mimba? Wangapi wamejinyonga kwa sababu ya stress zilizotokana na wewe? Wangapi wanaumwa, wako hospitalini, wana vidonda vya tumbo, wana shinikizo la damu, wana vichwa vinawauma kwa sababu ya vile ulivyokosea na kuharibu wewe, ukawaharibia maisha yao. Lakini yote katika yote, lazima wanadamu tutakiane mema. Lazima penye kulia tulie, penye kuumia tuumie. Huyu mtu ambaye wewe unasherekea, unashangilia kwamba amekufa, kuna watu wanalia aliwasaidia. Hebu muwe na huruma hata kwa wanaolia na wasaidia watu. Hata kibaka akifa, mwizi akifa, wanalia wakisema tusingetamani ufe, tungetamani uache ule ukibaka, tungetamani uache ule umalaya. Watu wanalia hata akifa kibaka, wanalia wazazi, wanalia ndugu wa karibu. Wanadamu, kwa nini tumetokwa na utu kwa sababu ya dini? Kwa nini tumetokwa na utu? Utu ulikuwepo kabla ya dini zetu wanadamu. Mungu yupi? Biblia ipi? Biblia ipi? Biblia ipi? Mungu yupi? Kitabu kipi? Cha Mungu yupi kinachotaka ufurahie mabaya yanapomkuta mtu, hususan la kifo? Yani wametuletea dini tofauti zetu za kimitazamo zimetufikisha, yani mtu anaona kufa kwa mwingine ni ushindi, kufa kwa mwingine ni ushindi. Roho inakufa. Hata huyo akifa alikuwa mchawi, roho inakufa, uchawi hauendelee kubaki. Wangapi wameua wachawi? Wachawi wamekwisha. Kama huyo mtu alikuwa na Freemason, Freemason wamekufa, wamekwisha. Kufa kwa huyo ndo watakwisha. Mimi ninachosema, mbona wote background, mbona wote tumeharibu mengi, mbona wote wanadamu tukosoane kwa kusudi la kujengana, kurudishana kwenye njia. Na mtu anapokufa wote kwa sauti moja tuumie, tuone hakukuwa na sababu, asiwepo akusherekea. Hata kama kuna makosa yake tuyaseme kwa adabu, tukitaka wengine wasirudie, lakini sio kwa sherehe. Wanadamu tumefika wapi? Tumefika wapi? Hautakaa wewe milele. Hayo unayosema utasemwa, upandacho utavuna. Hautakaa wewe milele kwenye hii dunia, hautakaa milele, hautakaa milele, hautakaa milele. Nisome maandiko katika Ezekieli 18. Ezekieli 18, some maandiko tu kwa uchache niweze kumaliza. Some maandiko kadhaa. Ezekieli 18 mstari 23, maandiko yanasema, je, mimi Mungu ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Mimi Mungu, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mimi Mungu, Mungu unayemwita we Mungu, unayemwita Mungu wewe, Unayemwita Mungu wewe, Mungu aina yoyote ya Mungu, kama anatokana na Biblia hii, kama anatokana na maandiko haya, hafurahii. Ningesema unatumia Biblia ya chakaa na maeneo mengi, kila maeneo nimeweka Biblia. Zingine hizi nishatumia toka zamani, kwa hiyo utaniwia radhi tu kama natumia iliyo chakaa. Huwa inaniwia vigumu kwenda kuchukua ile, kuchukua kule, kuchukua kule. Kama unatumia Biblia hii, Mungu yupi? Mungu yupi? Unasoma Biblia gani inayofurahia kufa cha mwenye dhambi? Agano Jipya hili, Agano Jipya hili, hakuna mtu ambaye Mungu anafurahia akifa. Agano Jipya hili. Soma andiko lingine. Soma andiko lingine kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya wapi? Au bado nibaki kwenye Agano la Kale? Baki kwenye Agano la Kale hapa. Kwenye Mithali, Mithali ngapi? Mithali 17:13. Mithali 17:13. Wanadamu tumefika wapi? 13. Anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kuikufi toro, unajiumiza tu. Unadhani unajipa raha, kufurahia, kusherehekea, kujiona mshindi. Kufa kwa mtu unajiona mshindi, unasherehekea, unakunywa bia, unachinja ng'ombe, unafanya cheers, kufa kwa mtu mwanadamu. Hivyo ni vipandikizi, ni makusudi maovu ya wazungu ili tuuane, tuuane, tufurahi, tuuane, tukomoane, tuuane, wao wachukue madini, wao wa. My God Lord, mwe. Mwana, umefika wapi? Umefika wapi? Unaandika na vifungu vya Biblia, unaonyesha kabisa profeti fulani, nabii fulani, mchungaji fulani, askofu fulani, kanisa la Wasabato, kanisa la Waanglikana, nimefurahishwa sana na kifo cha TB Joshua, nimefurahishwa sana na kifo cha Magufuli, nimefurahishwa sana na kifo cha Mbarikiwa, najua nacho mnakingojea kwa hamu, nitafurahishwa sana. We ukai milele, ukai milele na we utakufa. Heri tutakaokufa wakati tumewagawanywa. Mpo mnaotuchukia 100% na wapo wanaotupenda 100%. Fuatilia comments. Fuatilia comments za TB Joshua, fuatilia comments za Magufuli. Inawezekana wewe ukifa utazikwa kama paka, utazikwa kama mbwa, utazikwa kama panya, pamoja na matusi ulionayo. Wako watu walisema Magufuli anaonga watu waende kumsikiliza, anaonga watu wamwimbie nyimbo. Ameonga wangapi? Alipokufa nani aliyekuwa anahonga? Nani alikuwa anaonga watu wanazimia, watu wanajaa viwanjani? Nani alikuwa anaenda kuwaonga watu waende kwenye msiba? Akina Mkapa amekufa, watu wengi wamekufa huko nyuma. Ni wangapi walikwenda kwa sura kama ile? Unasema Mkapa alikuwa ameondoka madarakani. Soma, rudi Nyerere kule nyuma. Alikuwa ameondoka madarakani miaka 20 na ngapi, miaka 10 na ngapi nyuma. Lakini bado watu wanalia, bado watu waliumia. Na leo mpaka hivi leo kuna watu wanalia kwa habari ya wanasema Nyerere alikuwa dikteta, alikuwa mbaya, lakini kuna watu walilia. Uje ufe wewe uone. Uje ufe wewe uone. Hata wewe utakufa. Subiri sana vifo vya wengine. Wewe unaanza wewe. Wewe unaanza wewe. Mabaya yataondoka kwenye maisha yako. Haya, Magufuli alikuwa mbaya, TB Joshua mbaya. Wangapi wamebaki wema ndio mambo yataendelea vizuri? Wangapi? Nani aliyebaki ndo mwema? Kila kitu kiko sawa sawa. Nani aliyebaki ndo mwema? Kitu kitakaa sawa sawa. Kauliza hata waliouliza, nakwambia hii kazi ni ngumu, hii kazi ni ya hatari, hii kazi ni ya lawama. Wanadamu tumefika wapi? Nisome maandiko, tuje kwenye Agano Jipya. Tuje kwenye Agano Jipya. Malize nikumbushe na kitu kimoja. Kumbushe na kitu kimoja nitakapokuwa namaliza hapa. Kumbushe na kitu kimoja nitakapokuwa namaliza hapa. Tuje kwenye Agano Jipya. Kama unasoma Biblia, koti na vifungu vya Biblia, kufurahia kifo cha mtu. Ni nani mkosoaji wa shughuli na mambo ya manabii? Nani miongoni mwa wakosoaji duniani na Tanzania? Nani mkosoaji zaidi yangu mimi? Wako ndio, lakini ndugu, mimi nimekosoa, nimeita majina yote, majoka wa majoka.
Wana wa majoka, matapeli, nimeita majina yote, lakini penye kifo no, penye kifo no, no. Hata ukisema makosa yake ni kwa tahadhari kubwa. Sasa ni mtu ambaye unaona watu kabisa wanalia aliyowasaidia, wanalia kwamba ona kitenge hiki, ona nguo hiki, ona chakula hiki, ona uzima huu, ona nimepona hiki, ona ni we. Nimekwambia hata jambazi, hata kahaba, watu wanalia wasema ungerekebika, ungetubu, hatukupenda kukupoteza. Mwanadamu, dini imekuvika nini? Maandiko yamekuvika nini? Vitabu vinavyoitwa Biblia, Kurani vimekuvika nini? Vimekuvika nini? Vimekuvika ushetani, ushetani. Mathayo 5:43. Mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hii Biblia hii unasoma ipi wewe? Haya. Warumi sura 12 mstari 19. Warumi sura 12 mstari wa 19. Nimekwambia nataka nimalize hapa. Nikukumbushe jambo. Nikukumbushe jambo. Nikukumbushe jambo. Mimi kukosoa sio wivu, sio kutakia mabaya. Mimi kukosoa ni ishara ya kuonyesha na kupenda. Rafiki wa kweli kabisa ni yule anayeweza kukuambia matongo tongo yako usoni. Sio yule tu anayefanya tu hivi anaangalia chini na kutema mate na kukuona una kinyaa. Rafiki wa kweli ni yule anayefurahia ufe ili asione matongo tongo yako. Ni rafiki kweli huyo? Rafiki wa kweli ndiye anakuambia toa tu matongo tongo haya, toa. Oh my God. Mungu. Hey. Warumi 12 mstari wa 19. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, mimi nitalipa, anena Bwana. 20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hii Biblia hii ndio imeandika haya. Tumefika wapi wahubiri? Tumefika wapi? Mtu kuchukua watu wako, si hawakushiba hao. Mtu kuchukua watu wako ndio unamtafutia maandiko, sijui unayatoa sayari gani, kwenye roho gani na kusudi gani. Mimi ndio maana sinawaambia fanyeni kazi ili hata watu wakiondoka we maisha yaendelee. Yaani kitendo, kuna mtu sasa hivi pengine Dar es Salaam anaitwa Mwamposa. Mimi nimewahi kumkosoa na bado utaona namkosoa. Yaani kile kitendo cha kwamba nakusanya watu kwa staili ile, basi ni Freemason, ni mchawi, akija kufa tutafurahi. Mimi nachosema kama wewe una Mungu ni mzuri, Mungu una Mungu wako ni mzuri, ana nguvu, anaweza kuliko mashetani. Kwa nini asivutie watu kuliko Mwamposa kama Mwamposa ana mashetani? He? Walikuwa ukoje wewe? Utanielewa tu. Utanielewa tu. Lakini usiku na mchana kutakia mabaya Mwamposa mpate ajafe Mwamposa. No, tukosoe makosa yasiyo sawa sawa. Ndio maana uliona sijui na hapa sijui atakavyojisikia ninavyoongea nimetaja. Ndio maana uliona alikuwa anakanya mafuta tukaongea ongea akaanza kuchovya akazoa na mengine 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 tulikuwa tunafanya mengine hapa sipo kwa ajili ya kuzungumza udhaifu wake, ubaya wake, kasoro zake na vitu, lakini ninachosema kama Mungu wako ni mzuri. Mimi siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nikawa nimeweka hii kichwani na kuwajaza watu kichwani. Naambia sisi Kikosi Kazi tunavyoenda mahali wachungaji wanatangaziana kwamba msikusanyike kwenye mikutano ya Kikosi Kazi, wana roho ngeni, wana roho ya shetani. Nikasema Dodoma wakati Mwamposa anakwenda yalitangazwa tutawatenga watakao kwenda, tutawafukuza watakao kwenda, ndo walienda hivi. Nikasema hamna kitu bwana, tusijidanganye. Kama Kikosi Kazi tuna Mungu wa kweli, kwa nini watu hawaji? Hawaji sio kwamba hawa watu wanaokatazwa wasiende kwenye mkutano wa Kikosi Kazi, hawakatazwi wasiache, wasizini, wasiibe, wasitoe rushwa, hawatoi. Dhambi zote wafanye, ila kwenye Kikosi Kazi ndio wasikie, wasiende. Nikasema hapana, kama Mungu wetu ni mzuri, ni mkubwa, anaweza.
basi afanye makubwa, awe na mvuto kuliko anavyoweza kuvuta akina Mposa, waganga wa kienyeji, akina Diamond wakienda mahali kuimba. Tukiona sisi hawaji, kasoro iko kwetu, shida iko kwetu. Tusifike mara kwanza kufurahia tu na wivu tu, wivu wa kijinga, wivu usiojenga. Kila anayefanikiwa mchawi, Freemason. Wewe na uzinzi huo, wewe na wizi huo, wewe na ubaya huo wa moyo huo, wewe hapo ulipo unachojua unapendwa na watu wote wewe. Unapendwa na watu wote wewe. Unafurahiwa na watu wote wewe. Wewe yote unayofanya watu wote wanasema ndio wewe. Some kitabu cha mwisho. Wagalatia sura 6 mstari wa 7. 6 mstari wa 7. Maandiko yanasema msidanganyike. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nikukumbushe kuangalia clip inayosema wazungu kufanya mikutano 10 zaidi ya mikoa 10 tofauti tarehe moja, sio propaganda ya corona? Unapo hapo unageuka tena. No, injili sio hila. Na ninachosema hapa, fuatilia hiyo clip, fuatilia na uitume. Uitume kwa watu wote. Uitume kwa watu wote kwa kadri uwezavyo, mikoa ambayo wanafanya na ambayo hawafanyi. Tuma hiyo clip watu waone. Na ninachosema hapa, ninachoongezea ni hiki kwamba madhara yoyote yatakayotoka, vifo vyovyote vitakavyoanza kufanana na mpango wa corona vikitokea, tafadhali tusiohusika, tusiokwenda kwenye mikutano hiyo, ambao mimi sitaenda kwa sababu mkutano wenyewe unajikanganya, una vitu vingi, una maswali mengi. Fuatilia hiyo clip, utaona maswali ya kujiuliza ambayo hawatupi majibu. Kabla hatujaenda kwenye mkutano hawatupi majibu. Hawatupi majibu walinzi wa nchi hii, walinzi, watu ambao tumeshapona hatari nyingi. Mbona nimechanganya mada hapa? Ninajua kwa nini nimechanganya. Hili jambo ni emergency kweli kweli. Siwachukii, siwaombei wafe wazungu, uelewe, siwaombei wafe. Lakini kuna maswali mengi ya kujiuliza ambayo hawatupi majibu. Na mimi ninachosema, watakao kwenda kwenye hiyo mikutano, ikitokea kesi zozote zinazoonyesha huu mpango wa corona unavyokuaga, hao ndio wapigwe lockdown, wasajiliwe kwa namna, yani majina yao wote watakao kwenda wasajiliwe kwa namna ambayo tutawajua. Wahubiri wote watakao kufa, kwa sababu kunaweza kutokea vifo vya wahubiri kwa namna mbalimbali, ili ionekane makanisa nayo hayana uwezo wa kuzuia corona. Mbona mnasema imani lakini mnakufa ovyo ovyo? Mimi ninachosema hapana, hawajawahi kufanya mikutano ya namna hii. Wanakuja kuifanya ili mlipuko utokee kwa pamoja. Aidha inaweza ikawa njama na kusudi ni hilo. Kama kusudi lao ni jema, tutaona mwisho wa yote, lakini natoa tahadhari. Tusione lockdown, tusione kuparamia michanjo kwa sababu ya mikutano ya wazungu. Afadhali watu wachie tuhubiri tuliohatarisha maisha ili nchi iwe salama kiasi hiki. Tutahubiri, tuna uwezo nayo Tanzania. Tuna uwezo nayo, nguvu tunazo, nia tunazo, na tunaeleweka sana, na tunapendwa sana, na tunabadilisha watu sana. Onyo na tahadhari, usiache kuitazama hiyo klipu, na wewe utakaye kwenda, wengine ndio mtakuwa mbuzi wa kafara kama kusudi si jema. Mtakuwa mbuzi wa kafara. Kufa kwa wengi wenu ndio itaanza kujulikana korona ipo. Kupenda miujiza badala ya kupenda njia zitakazo kufanya wewe uwe muujiza, na kupiga kazi na kupata fedha bila kulemea mtu. Usikose kuitazama hiyo, ujiulize maswali pamoja nami. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nimejiuliza mengi sana maswali mengi sana. Kwa nini? Na kuzitazama baadhi ya ajenda zinazo zikaweko nyuma kule. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,